Shaba. Na huyo nyoka wa shaba aliyemsimamisha Musa alikuwa ni Yesu Kristo. Kama tunasema habari za Yesu, oh, si habari za manabii. Yesu ni zaidi ya manabii waliofilisika, ni zaidi ya mitume waliofilisika. Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu. Ukisoma kitabu cha Waebrania inamwelezea Yesu kama kuhani Melkisedeki ambaye ameelezewa kwenye Mwanzo ya kwamba yeye ni mfalme anayefananishwa na Melkisedeki, huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu ali hai, kuhani wa Mungu ali hai. Katika vyeo vyote vya utumishi yeye ndiye. Ukimpeleka kwenye unabii, yeye ni nabii. Ukimpeleka kwenye ufalme, anasema Isaya, uwezo wa kifalme uko begani mwake. Ukimpeleka kama nabii, anasema Waebrania, yeye ambaye jina lake linafananishwa na Melkisedeki, huyo kuhani wa Mungu. Yesu Kristo ni kuhani wetu mkuu, ni kuhani wetu mkuu. Ukimpeleka kwenye utume, Yesu Kristo ni zaidi ya mitume wote, ni zaidi ya mitume wote. Hakoliabosaya. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu akatia maguu kwenye malango ya Zakayo ambaye alikataliwa na watu. Unaweza kukataliwa na watu ukaonekana ni kama malaya, unawashwa kama utupu, lakini ukikubali leo, Yesu hatakukataa, atakukaribisha, atakaa ndani yako.
Amen. Amen.
Zakayo alikataliwa na watu wa mji wake, wa Yeriko. Yesu akasema hapa, ninamtaka huyo huyo Zakayo. Namtaka huyo huyo Zakayo. Namtaka huyo huyo Zakayo. Zakayo aliposhuka alirukaruka. Nataka nikwambie mama yangu, nataka nikwambie baba yangu, nataka nikwambie kaka yangu, nataka nikwambie ndugu yangu unayesikia sauti hii jioni ya leo, wewe unayenisikia, wewe unayenitazama, wewe unayeniangalia, leo sijaja na ujumbe wangu, leo sijaja na maneno yangu, nimekuja na habari za Yesu Kristo. Amepita jioni ya leo kwenye mji wako, yuko kwenye mji wako, anakuita jioni ya leo, anakuhitaji jioni ya leo, anakuhitaji, anakuhitaji. Anajua umeteseka na huo ugonjwa, huo ugonjwa umekutesa, umeenda kwa kila nabii, umeenda kwa kila mtume, umeenda kwa kila mtumishi yoyote, lakini mwenyewe Yesu Kristo amekuja, ametia maguu yeye mwenyewe, uko kwenye viwanja hivi, anasema hivi, nipo, nipo ili nikuokoe. Ni wewe kuchukua nafasi,
Amen.
ni wewe kuchukua nafasi. Unajua Yesu Kristo alipokuja hajaja kwa dini.
Ndio.
Yesu Kristo amekuja kwa wote.
Amen.
Yesu Kristo amekuja kwa wote.
Amen.
Ndio maana ukisoma Biblia hakuna mahali inapoelezea dini.
Ndio.
Maana dini ndizo zinawafanya wanadamu wasifike mbinguni.
Kabisa.
Dini zimekamata nafsi zao, zimewafungia.
Ndio.
Dini hazitaki waokoke waendelee kufanya ukahaba. Dini hazitaki kuokoka waendelee kufanya uzinzi.
Ndio.
Waendelee kuroga watu.
Ndio.
Waendelee kufanya mambo maovu. Ndio maana Yesu Kristo alikuja watu wawe na uzima, tena wawe nao tele. Yaani Wagogo, Wanyamwezi, Wasukuma, Wahehe na makabila yote.
Amen. Ndio.
Wawe na uzima.
Amen.
Yesu hajaleta dini.
Amina.
Yesu hajaleta dini.
Ndio.
Wanadamu ndio wameleta dini. Na dini haimpeleki mtu mbinguni.
Ndio.
Umejitahidi kwa dhehebu lako zuri, limejengwa na limenakishiwa vizuri. Ni kweli mkiimba mambo yanaenda, unasema yes, hii dini yangu iko vizuri sana. Lakini kwenye hako kakiulevi, hako kasimati jini ambacho kameandikwa simati, halafu chini liko simati, bado kasimati jini kana kubengua, bado kasimati jini kana kusumbua. Pamoja na unaimba kwaya, unaimba vizuri, lakini kapepo kauzinzi kanakutisha.
Haukai utulie, ukikaa unawashwa. Lazima utafute mwanaume, lazima mtafute Adija, lazima mtafute Mwanaidi. Kwa nini? Kuna kapepo kamekukamata. Umeenda kwa sala zote, hata wakati mwingine umefunga, hata kama wakati mwingine umeabudu sala zote, lakini haujaweza kuishinda hiyo dhambi. Yuko mwanaume wa wanaume anayewashindia watu dhambi, anaitwa Yesu Kristo. Njoo ondoe ukahaba, njoo ondoe ulevi.